Oh yes, by the way naitwa Matalent kama kawis. Thanks kwa wewe ambaye all days tunakuwa pamoja kupitia Matalent Kick. Oh yes, now kwenye Matalent Kick niko na Emmanuel Abel Mwanasolo au vipi bana? Choma baba. Oh yes bana, leo niko mtaani, nipo kitaa fulani hivi cha Masanga. Kama unavyojua MATALENT TV, yes, hatuna ubaguzi mzee. Tunatimba chaka kwa chaka, pori kwa pori. Au yes, kila binadamu ameumbwa na kipaji nachokiamini mimi, au vipi bana? Sema mzazi, ukimwona mwanao ana kipaji msapoti, usichukulie kama uhuni na usidharau, kwa sababu huwezi jua atakuwa wapi na atakusaidia vipi hapo baadaye. Au yes bana, huyu ni Emmanuel Abel Mwanasolo, ni kijana mwenye umri mdogo sana, ana miaka 14 na anasoma darasa la sita, lakini harakati anazozifanya ni tofauti na umri alionao. Cheche Emmanuel, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa au vipi bana?
Kama kawa. Ndio.
E bana, naona huu mjengo wewe ndio uliotengeneza au sio?
Ndio nimetengeneza. Ndio.
Ulifikiria nini kutengeneza mjengo kama huu?
Kwanza mimi pia nimpe mwalimu wangu wa sayansi pongezi, kwa maana kwa anatupa hamasa tujenge huu mjengo. Yani akasema hivi, kwa nini Wachina ndio wanachukua miradi mikubwa ya serikali kujenga mijengo ya serikali, mabarabara wanajenga wenyewe? Na mimi nikapata hamasa na mimi nikajenga mjengo kama huu.
Okay sawa. Ilikuchukua muda gani?
Hii hapa ilichukua miezi 2.
Na ulikuwa unatumia nini na nini mpaka kukamilisha mjengo kama huu?
Hapa nilikuwa natumia ni udongo wa mfinyanzi, nachanganya chokaa, natoa matofali na simenti na mchanga kwa sababu ya kujengea. Wiring yani humu ndani kuna mataa. Humu ndani yani kuna mataa, kila chumba kuna taa. Kwa mfano taa hili hapa, mataa mengine hayo huko chini. Kila chumba kina taa na sebuleni kuna taa.
Okay sawa. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia hii wiring ulifunga mwenyewe?
Ndio nimefunga mwenyewe.
Okay sawa. Kwa hiyo hapa huwa unawasha muda gani hizo taa?
Muda tulikuwa tunawasha usiku.
Okay sawa. Na hii ni gorofa ngapi? Ni ngapi hizi?
Hizi ni ghorofa mbili, nataka niongeze nyingine ya tatu.
Unataka ongeze nyingine ya tatu.
Ndio.
Sawa.
Hii ni mfano wa ramani ya nyumba halisia. Nilianza kujenga msingi, nikaacha ukauke. Ulivyokauka, nikaseti matofali, nikapandisha matofali. Nilipopandisha matofali nikamwaga floor, yani zege, ili nipate nafasi ya kuweka ghorofa ya pili. Nikaweka ghorofa ya pili, nikaweka kama hizi zege hizi hapa, na huko chini nikaweka parangazi kama hii hapa. Nikaweka zege hii hapa tena, nikajenga matofali mengine, nikaongeza tena ghorofa ya pili, nikaweka tena juu floor. Tena nikajengeneza na hii parangazi ili kuja kwenye nyumba nyingine. Tena nikapandisha tena nyumba nyingine, nikaweka na hii parangazi na ya kupanda kwenye nyumba. Ndio maana sijamalizia sababu uhaba wa simenti sijapata. Na kule Sido nikawa nachukua hivi vioo, nika tuna vitinda kwa nani, yani nikagonga vibaya vingine na vigonga kwa jiwe, naweka nikaweka kama hii hapa dirisha nimeweka. Na hizi waya hizi hapa ni taa ambazo humu ndani kwenye zege nimepitisha ka kibomba au mtu kibomba to kunywa juisi.
Nje.
Nimekapitisha, ndio nimepitishia nyaya na ambayo inatokezea mpaka huku nje. Na hii nyaya nimeunganisha hapa kwenye taa inayoingia ndani. Na kwenye taa inayoingia ndani nimeunganishia kule nyuma ambayo inachukua umeme kwenye hizi hapa nyaya hizi hapa. Na hizi hapa nyaya hii hapa inaingia mpaka ndani kwenye chaji, nikichomeka mataa hapa yote yanawaka, ya ndani ya sebuleni yote yanawaka. Na hii hapa ni fence. Hapo ni fence, yani fence kama kawaida. Yaani na bado hapa nataka nibuni nitafute mabati niweke hapa kama vile gate. Na nikishatafuta mabati niweke kama vile gate ili niweze nafungua na kufunga. Pia huku juu ambayo nimekuta simenti ili niweke ghorofa ya tatu. Kwangu vitu vinavyonikwamisha katika kipaji changu ni simenti, chokaa na hata kutinda hivi hapa vioo. Waga natindaga kutumia jiwe, saa nyingine napasuka ovyo. Yaani ndo uhaba wangu wa kujenga.
Okay, sawa sawa. Kwa nini hukuanza mijengo ya chini, ulianza na gorofa mzee?
Zamani nilipokuwa mdogo mdogo nilianza mijengo ya chini natumia mfinyanzi.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulipokuwa unaenda unakuwa kiwango, unakuwa unakuwa, mwisho wa siku ukatengeneza gorofa kama tunavyoona.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Ulichukua muda gani?
Kwa hiyo ile gorofa la kwanza nilichukua miezi 3. Kwa wabani, wa cement, chokaa, unapata kidogo kidogo unajenga.
Okay, sawa. Na gorofa la pili?
Ile gorofa la pili nilichukua miezi 2.
Okay, sawa. Sasa katika familia yako hapa nyumbani, nani anayekusapoti zaidi?
Anayesapoti ni mama na kakaangu mkubwa.
Okay, sawa. Unasema kwamba inakuchukua muda kwa sababu unachanganya simenti, unapata kidogo, unapata kidogo, na huwa unapatapataje?
Yaani kupata kaka namuomba hata kaka nisaidia 500, mama nisaidia hata 1000, naenda kununua.
Okay, sawa sawa. Okay, unapenda baadaye uje uwe nani?
Mimi baadaye napenda kuwa engineer.
Unapenda kuwa engineer.
Ndio.
Okay, sawa. Na unapenda kuwaambia nini sasa vijana wenzako wadogo wadogo kama wewe?
Mimi napenda tu kuambia wenyewe wasishindwe. Yaani so Wachina peke yao ndio wanaweza kutengeneza miradi mikubwa serikali. Hata Waafrika wenyewe wanaweza kujenga miradi mikubwa serikali.
Okay, sawa sawa. Oh yes, it's me MATALENT from MATALENT TV. Oh yeah. Leo kwenye Matalent Kick nilikuwa na Emmanuel Abel Mwanasolo au vipi bana? Huyu ni kijana ambaye anapatikana mtaani lakini harakati zake anahitaji sapoti. Choma baba.